Angel TV. Hapa tuko katika mji wa Tunduma na huu ni mtaa wa Mji Mwema ambapo siku ya leo kuna uzinduzi wa Lodge and Pub ambayo inaitwa Mundu. Hii ni Mundu Lodge and Pub na siku ya leo tuko hapa kwa ajili ya kukuletea updates zote ambazo zinaendelea maeneo haya. Huko na mimi Sylvia Firman, tuko na Angel TV Online. Usisahau tuko na udhamini mkubwa kutoka Angel TV Online. Na wakati huu nataka nikakuoneshe vyumba ambavyo viko maeneo haya, kwamba vyumba ni classic na vyumba vya hapa ni vizuri. Karibu karibu sana sana sana. Na uko na mimi Sylvia Firman, tuko na manager wa Mundu Lodge ambaye ataenda kutuonesha vyumba vyake ambavyo vyumba ni vizuri, na unakaribishwa mpenzi mtazamaji wa Angel TV. Ukifika Tunduma basi njoo Mundu Lodge. Mpenzi mtazamaji wa Angel TV, kama unavyokiona hiki ni kitanda ambavyo vinapatikana katika Mundu Lodge. Yaani ni sehemu moja tu unapoweza kukipata kitanda cha namna hii, na hiki ni chumba ambacho ni single.
Baada ya kusikia Mundu Mubibi leo tunafungua eneo letu la Mji Mwema. Nashukuru kwa usikivu wenu. Naomba muwe na amani, muwe hakuna vurugu yoyote itakayotokea, sio leo tu, siku zote. Hapa ni nyumbani kwenu ndugu zangu, mimi ni kijana wenu, ni mzee wenu. Mungu awabariki sana, karibuni.
Mabibi na mabwana, habari za jioni. Ninashukuru kuweza kuungana nanyi katika jioni ya leo. Aliyetuwezesha tuungane hapa ni Mundu Mubibi. Cha kwanza ninakwenda kuwashukuru wazazi wake waliomleta katika dunia hii, ambaye ndiye aliyetuwezesha tena tuweze kuungana mahali hapa. Mimi nasema Mungu awabariki sana wazazi wake, na tumuombee maisha mema, maisha marefu, maisha yenye baraka. Najua baraka tayari zimeshaanza, ndio maana tumekusanyika mahali hapa kwa sababu ya kubarikiwa na Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni. Mimi nataka niwahakikishie wageni wote mliotoka sehemu mbalimbali kwamba Muntu Mubibi ametuheshimisha kwenye mtaa wetu wa Mji Mwema au kata yetu ya Mji Mwema, na namwambia Mtu Mubibi, Mji Mwema kuna usalama wa kutosha, tunaye mwenyekiti makini. Nachowaombeni kwamba jamani, Mji Mwema ametufungulia Mtu Mubibi, tusije tukaiharibu, lakini najua haiwezi kuharibika, haiwezi kuharibika. Ili Mji Mwema iendelee kusifika. Ninaye mwenyekiti wangu wa mtaa ambaye ninamwamini. Kama kutakuwa na mtu yoyote, kama kutakuwa na mtu yoyote ambaye ataleta vurugu mahali hapa, iwe ni usiku iwe ni mchana, atashughulikiwa. Hatutaki ofisi ya Mtu Mubibi ichafuliwe au Mji Mwema ichafuliwe. Yaani huyu katika taifa letu la Tanzania ameongeza ajira kwa wanaume, kwa wanawake. Watu wengi wataajiriwa mahali hapa, watu wengi watasaidiwa mahali hapa, watu wengi familia zao zitapata msaada kwa ajili ya mahali hapa. Kwa hiyo awali yoyote nasema kwamba hii ofisi tuweze kuilinda kama tunavyolinda miili yetu. Ndugu mwenyekiti, naomba usimame, kwa sababu kuna sehemu nyingi panapokuwa pameenda vizuri wanakuja wachache ili waje kuharibu biashara ya mtu na kuharibu eneo la Mji Mwema. Na ninaomba kwamba kwa heshima na taazima, mimi kama mgeni rasmi nakukabidhi Muntu Mubibi, umulinde pamoja na mali yake.
Mtu yoyote asifanye uharibifu mahali hapa. Nataka kama ni mtu yoyote anakuja kulala mahali hapa, alale salama, aondoke salama, asifanyiwe vurugu ya aina yoyote. Muntu Mubibi, nasema Mungu akubariki sana. Tunaendelea mahali pale. Kama kutakuwa na shida yoyote, nenda, mtashirikiana, atatoa msaada muda wowote. Na vile vile ndugu zangu, nimeenda kukagua vyumba vyote, viko salama, vina ulinzi wa kutosha, ni visafi, viko vizuri. Nasema Mungu akubariki sana. Kuanzia sasa.